La Ulinzi la KDF kupitia Wizara ya Ulinzi ya Ardhi limezindua mpango unaolenga kuwapa maafisa wa kijeshi uwezo wa kifedha kupitia mikopo nafuu ya nyumba. Mpango huo unalenga kuwawezesha wanajeshi kumiliki makazi ya kisasa kwa gharama nafuu, ikiwa ni juhudi za kuimarisha ustawi na wa watumishi wa umma. Athman Said anaarifu.
Kupitia ushirikiano huu wa benki ya KCB na Wizara za Ulinzi na Ardhi, sasa maafisa kutoka vikosi mbalimbali vya ulinzi wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya kuzinduliwa kwa mpango wa kuwawezesha zaidi ya maafisa 50,000 wa kijeshi kifedha kwa kuwapa fursa rahisi ya kupata mikopo ya ujenzi na ununuzi wa ardhi.
We are now graduating from institutional housing because our men in uniform will stay in those houses where they are serving. But now we have gotten to the next level.
Kenya Defence Forces. The opportunity to own a home should not remain a distant aspiration, sir. It should be an achievable goal supported by partnership that understand the unique nature of military services.
Maafisa wa jeshi watakaokidhi vigezo watapata mikopo kwa riba nafuu ya asilimia 4 kila mwaka, huku muda wa kurejesha ukiongezwa hadi miaka 20.
In the affordable housing schemes that we are building all over the country, and we have, as we speak right now, over 277,000 units under construction in every part of the country.
Mpango huu unaunga mkono jitihada za serikali za kujenga maelfu ya nyumba za bei nafuu, huku ukihakikisha mazingira bora na heshima kwa maafisa wa ulinzi.
So as leaders, we have a corresponding responsibility to ensure that those sacrifices are matched by a genuine commitment to welfare of those that serve under us in this country.
Hata hivyo, uzinduzi wa kuwawezesha maafisa wa kijeshi kupata nyumba za bei nafuu utawanufaisha kuanzia makada wapya hadi maafisa wanaokaribia kustaafu, ukilenga kuwahakikishia usalama wa kimaisha baada ya utumishi wao jeshini kukamilika. Athman Said Mwamlisho, Runinga ya TV47, Nairobi.